Nisaidia. Wakati bill ilihesabiwa ilikuwa pesa nyingi sana.
Ilikuwa ngapi?
Ilikuwa 500 na kitu, I think 560.
Yes.
Wakati huo kulikuwa na wakati ile wa ile ilikuwa inaitwa washa SHA. Kuna ingine tulikuwa na NHIF.
NHIF.
Sijui ilikuwa inalipa 200.
Yes.
So bill inabaki pale ya 500 na kitu.
Yes.
Nikamwambia hii pesa sasa cash hatuwezi lipa hii.
Itatoka wapi?
Wewe hapo ulikuwa umeniambia unasaidiaga watu.
Hata mimi nisaidie nitoke.
Sasa nataka unisaidie nitoke. Na yeye mwenyewe ndiye alienda kuteta kusema sasa huyu mchungaji hana hii pesa. Hii nikakauliza unaweza lipa ngapi? Nikamweleza mimi naweza pata 20. Marafiki zangu wanaweza nipa 20. Ah, siwezi pata ingine. Akaenda akanitetea na hatimaye ndiye alikuja kuniletea barua ni sign, nilipe hiyo 20 nitoke.
Yes. Wow.
Nikamwambia si ulikuwa umesema huwezi ukaniruhusu niende.
Na ni wewe umesign na umenitetea.
Yaani wewe hata umenitetea.
Amekutoa hata bure kwa hospitali.
Sasa nikamwambia, nilikwambia ni Mungu anapeananga ruhusa, sio wewe.
Kweli kabisa.
Haleluya. So ile mguu tena ilirudi.
Amen.
Wakaniambia sasa tukikuruhusu utoke nje, utaenda tena kutibiwa na huko uiharibu. Nikamwambia hapana. Mimi nasikia ndani yangu kuna mtu ataguswa huku ndani ambaye atakuwa anakuja mpaka kwangu nyumbani. Yule nasi akainua mkono juu akasema nimejitolea, nitakuwa naenda mpaka kwake.
Yes.
Nitakuwa ni mimi naenda kufanyia dressing mpaka mguu irudi normal kabisa.
Ipone.
Nitajitolea. Na alikuwa anakuja kwangu mara tatu kwa wiki kutoka.